Maono ya Mheshimiwa Rais ndiyo yaliyoleta msukumo mkubwa katika kufanya marekebisho ya sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014, ambapo imetupelekea kuwa na sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 lakini toleo la mwaka 2023. Kuidhinishwa kwa sera hii kumeenda sambamba na kuidhinishwa kwa mitaala iliyoboreshwa ya ngazi ya elimu msingi, yani basic education, pamoja na elimu ya ualimu. Mabadiliko haya ndiyo yamepelekea uhitaji wa mafunzo kwa walimu juu ya utekelezaji wa mtaala ulioboreshwa. Ninawapongeza VETA kwa kazi ya kusimamia maandalizi ya utekelezaji wa mitaala ya elimu ya amali chini ya usimamizi wa Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi na Ufundi Sanifu, yani NACTVET. Hongereni sana NACTVET kwa kukamilisha kazi ya utambuzi wa shule za serikali za sekondari na zisizo za serikali ambazo zitaanza kutoa elimu ya sekondari mkondo wa amali katika awamu hii ya kwanza ya mwaka 2024. Nimejulishwa kuwa shule za serikali zilizoteuliwa ni 28 na shule zisizo za serikali ni 68, na hivyo tuna jumla ya shule 96 zitakazotoa elimu ya sekondari mkondo wa amali katika awamu hii ya kwanza. Aidha, nimejulishwa kuwa shule hizi zitatoa fani za kiuhandisi zinazojumuisha ufundi bomba, ufundi wa magari, uashi, uchomeleaji, ufundi umeme wa majumbani, ufundi magari, ufundi pikipiki na ufundi wa umeme wa magari. Lakini pia zipo fani za ushoni, mapishi, kilimo, tehama, muziki, michezo na sanaa. Ndugu washiriki wa mafunzo, nimejulishwa kuwa VETA wamekamilisha kazi ya kuandaa vitabu vya kiada vya masomo yote ya fani za amali yatakayoanza kutolewa mwaka huu wa 2024. Hongereni sana VETA kwa ili la vitabu vya masomo ya fani mbalimbali za amali zilizoandaliwa. Ninaomba niseme kuwa serikali inaunga mkono juhudi za shule 68 zisizokuwa za serikali zitakazoanza kutoa elimu ya sekondari mkondo wa amali kwa kutoa bure vitabu vya fani zote zitakazoanza kufundishwa mwaka huu. Nitumie nafasi hii kuipongeza TET kwa kukamilisha kazi ya kuandaa vitabu vya kiada kidato cha kwanza ambavyo vitatumiwa na wanafunzi wa amali kwa masomo ya hisabati, elimu ya biashara, historia ya Tanzania na maadili na Kiingereza. Kwa maandalizi yaliyofanywa na VETA, NACTVET na TET, ni wazi kuwa tupo tayari kutekeleza mtaala huu katika awamu hii ya kwanza. Na naomba niujulishe umma kuwa kila mwaka tutaendelea kuongeza fani nyingine kadri ya mahitaji halisi ya jamii na nchi kwa ujumla. Ndugu washiriki wa mafunzo, niwakumbushe tu kuwa maboresho ya mitaala yaliyofanyika nchini yamelenga kuhakikisha kuwa wahitimu wetu katika ngazi mbalimbali za elimu wanapata stadi, ujuzi na mwelekeo utakaowezesha kuingia katika soko la ajira bila changamoto zozote. Matarajio ya serikali ni kuwa kupitia maboresho haya tutakuwa na wahitimu wenye ujuzi na kuweza kujiajiri au kuajiriwa pamoja na kushiriki katika shughuli mbalimbali za uchumi mara watakapohitimu kidato cha nne. Naomba pia kusisitiza kuwa suala la mafunzo ya walimu kazini ni la lazima na sio hiari kwa walimu wote nchini wa shule za umma na shule zisizo za serikali. Hivyo hata baada ya mafunzo haya tuendelee kujenga umahiri wa walimu kwa kupitia utaratibu wa mafunzo endelevu ya walimu kazini, yaani MEWAKA.
Mafunzo haya ni mahususi kwa walimu wa shule za sekondari za serikali na zisizo za serikali ambazo zinatekeleza mtaala wa sekondari mkondo wa amali katika awamu hii ya kwanza. Ninaomba niongelee kwa ufupi sana kuhusu maboresho mahususi ya mtaala yaliyofanyika katika ngazi ya sekondari hatua ya chini. Elimu ya sekondari hatua ya chini itaendelea kutolewa kwa muda wa miaka 4 na imegawanyika katika mikondo miwili. Tuna mkondo wa elimu ya jumla na mkondo wa elimu ya amali. Na mwanafunzi atachagua mkondo kulingana na matakwa, uwezo na malengo yake ya maisha. Ndugu mgeni rasmi, nilipofika hapa kulikuwa na swali kwamba watajuaje mwanafunzi yupi anataka mkondo upi. Kwa hiyo naomba nisisitize kwamba tujikite kuhakikisha kwamba kila mwanafunzi anachagua mkondo anaotaka kujiunga kulingana na matakwa, uwezo na malengo yake ya maisha. Lakini pia katika mkakati wa utekelezaji kwa mwaka huu wa 2024 tunaanza utekelezaji wa awamu ya kwanza kwa shule za serikali na zisizo za serikali zilizoidhinishwa, na ndiyo maana tupo hapa kwa mafunzo haya ili kuweza kuwawezesha waweze kutekeleza mtaala huu kwa ufanisi. Na sote tunafahamu kuwa kwa mkondo wa elimu ya jumla utekelezaji wake utaanza mwaka 2025. Ndugu mgeni rasmi, niendelee kusisitiza kwamba mwanafunzi atakayejiunga na mkondo wa elimu ya amali atakuwa na uwezo wa kuajiriwa au kujiajiri mara baada ya kuhitimu kidato cha 4. Lakini pia atakuwa na fursa ya kujiendeleza kielimu kupitia vyuo vya elimu ya ufundi sanifu. Hili nalo, ndugu mgeni rasmi, ilikuwa ni moja ya swali la washiriki. Walikuwa wanauliza, je, mwanafunzi huyu ataenda kidato cha 5 na cha 6? Na jibu letu ni kwamba yeye ana njia yake, atakuwa na fursa ya kuendelea kielimu kupitia vyuo vya elimu ya ufundi sanifu. Ndugu mgeni rasmi, mkondo wa elimu ya amali umegawanyika katika michepuo ya fani mbalimbali. Ziko fani nyingi kwa kweli, kuna fani za kilimo, ufugaji, umakenika, sanaa bunifu, michezo, ufugaji wa nyuki, urembo na kadhalika. Hizi zitatolewa kwa kutumia mtaala wa VETA na mwanafunzi atatakiwa kusoma fani moja tu. Lakini pamoja na fani hizi za amali, mwanafunzi katika mkondo huu pia atasoma masomo mengine ya jumla 4 ili kupata stadi za msingi katika mawasiliano, stadi za maisha na uzalendo. Na masomo hayo ni hisabati, elimu ya biashara, Kiingereza na historia ya Tanzania na maadili. Pia katika maboresho haya, NACTVET itatahini wanafunzi kila wanapomaliza hatua moja ya mafunzo ya elimu ya amali, na mwanafunzi atafanya mtihani wa NACTVET ya umahiri wa ngazi ya kwanza mwisho wa kidato cha pili, wa ngazi ya pili yani NVA level 2 mwisho wa kidato cha tatu, na wa ngazi ya tatu yani NVA level 3 mwisho wa kidato cha 4. Hivyo wahitimu wa mkondo wa elimu ya amali watafanya mitihani ya aina mbili na kupewa vyeti viwili: cheti cha kuhitimu elimu ya sekondari kitakachotolewa na Baraza la Mitihani la Taifa yani NECTA, na cheti cha elimu ya amali kitakachotolewa na Baraza la Taifa la Elimu, Mafunzo na Ufundi Stadi yani NACTVET. Katika mafunzo haya ya siku mbili, Taasisi ya Elimu Tanzania imejipanga kuwapitisha wana mafunzo katika mambo mbalimbali. Mambo haya ni kama ifuatavyo. Kwanza, tutawapitisha katika maudhui yaliyoboreshwa katika masomo hayo manne niliyoyataja. Tutawapitisha katika mbinu za ufundishaji na ujifunzaji zinazozingatia ujenzi wa umahiri. Tutawapitisha katika namna ya kuchopeka tehama katika vitendo vya ufundishaji na ujifunzaji. Tutawafundisha namna ya kuchopeka masuala mtambuka katika vitendo vya ujifunzaji na ufundishaji. Tutawafundisha pia mbinu za ufundishaji na ujifunzaji zinazomfanya mwanafunzi kuwa kitovu cha ujifunzaji. Na mbinu hizi ni zile ambazo ni shirikishi, zikiwemo zile zinazomwezesha mwanafunzi kufikiri, kutafakari, kutafuta maarifa kutoka katika vyanzo mbalimbali, kufanya kazi za vitendo, kufanya utafiti, majaribio ya kisayansi, majadiliano na kazi mradi zinazolenga kutatua matatizo katika mazingira halisi ya mwanafunzi. Pia washiriki watapitishwa juu ya mbinu za kufanya upimaji endelevu na tamati kwa kutumia zana na mbinu zinazopima nadharia na vitendo. Ni imani yetu kuwa mafunzo haya yatasaidia kuleta mageuzi katika ufundishaji na ujifunzaji na hivyo kutuwezesha kuwa na wahitimu wenye umahiri ule tunaotarajia.